Hello watu wangu wa nguvu, the celebrated Kenyan rapper anayefahamika kama Nonini aka The Godfather anamourn kwa kumpoteza mjomba wake. Aliweza kuandika huu ujumbe kwamba ameweza kumpoteza mjomba wake katika ukurasa wake wa social media na akaweza kunukuu kwamba his family is going through a challenging time. Post yenyewe ilikuwa hivi: "Three sisters that are dear to me, mama and her siblings, they have lost all brothers. Today and always, may loving memories bring you peace, comfort and strength. My heart is with you in this time of sorrow, mom and the entire family. #MgengeTrue." Nonini amekuwa akienjoy a close bond with his relatives and family as well as those ambao waliweza kufanya kazi naye na hadi sasa wenye ambao wanafanya kazi nao, na ni evidence tosha kwamba last year aliweza kudedicate Mashujaa Day to his manager Alekibum na his deceased brother Jude. Alekibum, ukikumbuka vyema, aliweza kupata accident pale na Nonini aliweza kuandika ujumbe akasema kwamba thank Jehovah that Aleki aliweza kutoka kwa car without any scratch and we were having lunch in the afternoon thanking God for the gift of life, na akasema kwamba gari litaweza kuwa replaced, lakini akasema kwamba life is fragile. Na huu ujumbe aliweza kuandika katika Oktoba tarehe 20 mwaka wa 2022, na kile kitu ambacho tunataka kufanya ni tuweze kumweka kwa maombi, kwa kuwa kumpoteza mtu ambaye umpendaye si jambo la kawaida, jambo la kuhuzunisha sana na jambo ambalo hulete hadi depression katika mtu.